Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Dira ya Wiki awamu ya kwanza Kinyang'anyiro 2017, ambapo tunazungumzia masuala mbalimbali ya siasa kwenye darubini yetu ya siasa hii leo. Wageni wetu studioni ni Profesa Maurice Amutabi ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa pamoja na uongozi. Pia tutakuwa naye Mark Bichachi ambaye ni mtaalam wa uongozi pamoja alikuwa mshauri wa kampeni za urais huko Ghana. Tutakuwa tunaangalia mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza kwenye kampeni za siasa pamoja na matayarisho ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kabla ya uchaguzi mkuu ambao umesalia siku 38. Kuna madai mbalimbali ambayo yamejitokeza haswa kuhusiana na sajili ya wapiga kura. Na katika sehemu ya Dira Mtandaoni tunakuuliza ni mbinu gani ya kampeni inayokuvutia zaidi? Ni mbinu gani ya kampeni inayokuvutia zaidi? Ni mikutano ya siasa, ni zawadi, ni propaganda au ni nyumba kwa nyumba? Wasiliana nasi kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, ama uweze kuwasiliana nami @mkapombe ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Kwanza tupate vidokezo. Maseneta na viongozi wa kisiasa watoa risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake seneta wa Laikipia Gigi Kariuki.
Na tumejaribu tuwezavyo. Hii assembly ya Busia ndio imepitisha sheria mingi kushinda assembly zote katika Jamhuri ya Kenya.
Gavana wa Busia Sospeter Ojaamong apata afueni kubwa baada ya spika wa bunge la Busia kuhama kambi ya Otuomwa na kujiunga naye. Katika darubini ya siasa tunatazama changamoto za uchaguzi na mbinu mbalimbali za kampeni. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Azma ya gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong kutetea kiti chake cha ugavana kwa awamu ya pili ilipata uungwaji mkono na spika wa kaunti ya Busia Bernard Wamalwa ambaye kwa wakati mmoja alikuwa mwandani wa mgombezi huru Daktari Paul Otuoma. Wamalwa aliisifia serikali ya Ojaamong kwa kuwapa ajira idadi kubwa ya watu wa jamii ya Samia anakotoka mbunge wa Funyula. Naye gavana Sospeter Ojaamong amesema anayo imani ya kumshinda Otuoma kutokana na miradi ya serikali yake ambayo imetekeleza katika miaka minne.
Mimi najua serikali ya Ojaamong imefanya kazi miaka 4 kuunda serikali from scratch imekuwa ngumu, sio rahisi.
Tumeng'ang'ana kuunda hii serikali na Bwana Wamalwa, na tumejaribu tuwezavyo. Hii assembly ya Busia ndio imepitisha sheria mingi kushinda assembly zote katika Jamhuri ya Kenya. Tumepitisha hizo sheria saidia wananchi wa kawaida, sivyo? Inasaidia mwananchi wa kawaida ambayo tutaelezea baadaye. Kwa hivyo hatujakaa tu, tumefanya kazi katika kaunti yetu.
Kinyang'anyiro cha ugavana Trans Nzoia kinazidi kupata sura mpya baada ya shughuli za mchujo. Gavana wa sasa Patrick Khaemba wa Ford Kenya anakabiliwa na kibarua sio tu dhidi ya mgombezi wa Jubilee Kakai Bisau, ila pia kutoka kwa waziri wake wa zamani wa fedha na kilimo Andrew Wanyonyi akija na tikiti ya ANC katika muungano wa NASA. Mark Namaswa anatupa taswira ya mambo.
Kaunti ya Trans Nzoia siku za karibuni imekuwa eneo la mawindo ya Jubilee na muungano wa NASA, wote wakimezea mate kura zaidi ya 300,000 hapa.
Trans Nzoia hamjambo?
Na mtazamo wa gavana wa sasa ni kwamba tangu kura za mchujo, msitu wa kisiasa haujabadilika sana, wanyama wamesalia wale wale.
Some of them, the topic is corruption. Some of them, the topic is on individuals without elaborating. A few of them are picking a few things here and there, and some of the things they talk of are actually detailed in my manifesto.
Tayari matingatinga yanaonekana barabarani yakitengeza barabara. Lakini kwa mgombezi wa Jubilee Kakai Bisau, mbio za gavana wa sasa kimaendeleo zinaelekea mwisho.
Kwani hizi miaka zote huyu jamaa amekuwa wapi? Ni kama wewe pengine wataka chakula cha kufungua kinywa, ile breakfast kwa kimombo, Wangoja breakfast ile ifiki, waletewa jioni.
Madai ya ubadhirifu wa fedha yamekuwa ajenda kuu ya kinyang'anyiro Trans Nzoia, mishale ya lawama ikilenga serikali ya kaunti.
Ofisi ya gavana bajeti yao ya chai na mandazi milioni 108. Hata State House kwenyewe nafikiri budget si hiyo. Hiyo bajeti ya hapa shida.
I don't, at a personal level, use any county funds for things like tea. So the mistaken line is the line for hospital food. Hospital food for patients.
Andrew Wanyonyi aliyekuwa waziri wa kaunti fedha na kilimo anawania ugavana hapa. Sasa akija na bendera ya chama cha ANC na lawamani yeye pia yumo.
If you want to know his performance, look at my audit report of 2013, 2014 when he was in charge. It's the worst.
Alinipa barua ya kuondoka, akanikilia, akasema mimi ni mweupe kama pamba, ndiposa nikapata ajira kule juu.
Kwa kawaida maeneo haya hushuhudia utulivu nyakati za kampeni, lakini siku za karibuni kumeshuhudiwa visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wafuasi wa wanasiasa fulani.
And it happens to be the same candidate who organized this youth to beat up a group of other youth that support me. On a very serious note, they have gone to police, one lost a tooth, one had a fracture.
Mara Bisau alianguka mtihani, Mara Bisau amefanya vijana wakapigana. Mambo ya propaganda. Nataka kumwambia Khaemba aombe kura yake.
Miongoni mwa wenyeji kwenye kinyang'anyiro hiki ni gavana wa sasa Patrick Khaemba ambaye mwaka 2013 alizoa zaidi ya kura 89,000, naye Kakai Bisau akipata kura 33,000. Mbali na Andrew Wanyonyi aliyejitosa mara ya kwanza, mnao wagombezi wengine na sera zao. Profesa Joseph Mburu akiapa maswala ya kawi uzito zaidi.
We are going to supply gas cookers to every family. We cannot accept a situation where we are still using firewood, we are using misogoro, for example, or masakari as we call it here.
Vigogo wa siasa za kaunti hapa nao hawajaachwa nje, mseto wao wa ahadi ukiwasubiri wapiga kura.
Yes, there was a slow start, but over the last 1.5 to 2 years, many of the things have taken off the ground. Quite a number of them are finished, but most of the work, of course, is work in progress.
Nimekuwa nikihudumisha amani nchi za nchi, nchi karibu 22, na mimi niko hapa nyumbani kuwafanyieni kazi.
Ningependa niwe nafanya miradi mikubwa ambayo iko na kitu kwa kimombo wanaita multiplier effect.
Baadhi ya wakazi pia wanao mtazamo tofauti kuhusu utendakazi na kura za ugavana.
Hakuna maendeleo ambayo yametendeka katika Trans Nzoia County, ndiposa tunataka mabadiliko.
Ningependa aweze kuendelea, maana kazi ambayo imebakia tunataka amalizie hiyo kazi ambayo imebakia.
Tunataka gavana akikuja anaenda one term, anaenda nyumbani, one term, anaenda nyumbani, so that hiyo term moja akifanya maendeleo, ya pili akifikiria kuenda ku siphon pesa za wananchi, ametumwa nyumbani. Hivyo ndio tunataka.
Waniaji ugavana muungano wa NASA na chama cha Jubilee wakiendelea na windawinda zao, wenyeji hatimaye ndio wenye usemi Agosti 8. Mark Namaswa, KTN News.
Katika taarifa ya tanzia sasa, maseneta na viongozi wengine wa siasa wanazidi kutoa risala za rambirambi kwa familia, jamaa, ndugu na marafiki wa mwenda zake seneta wa Laikipia GG Kariuki ambaye alifariki mapema leo asubuhi katika hospitali ya Nairobi. Maseneta wenzake wamesema kuwa alikuwa mwanasiasa aliyewajibika katika shughuli za bunge. GG amekuwa mwanasiasa wa siku nyingi tangu enzi za rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi.
Ambao kwa hakika alikuwa mpole katika hii miaka 5 na ni mtu alikuwa akiwa na mtu wa wisdom, so akisimama ni mtu ajaribu kutuliza senators wakibishana kuhusu jambo fulani na nini, ni mtu wa saa ya kujaribu kumtuliza watu na kumjaribu kumpatia hikma zake ambazo alikuwa nazo katika ile miaka zote ambazo alikuwa katika siasa.
Mzee Kariuki alikuwa mtu ambaye siasa yake imekomaa. Ni mtu ambaye alikuwa anaelewa siasa kabisa.
Na vile umeuliza ya kwamba ni siri gani ilimweka hapo katika serikali hizo zote tangu nafikiria mwaka wa 1963, ni vile tu yeye si mtu wa kurukia mambo. Ni mtu ambaye ana maono mbele, anaangalia mbele, anaona vile mbele iko. Na hiyo ni mtu ambaye alikuwa amejaliwa na Mungu kuona maneno kama hayo, kwa sababu pia alikuwa mnyenyekevu sana. Yeye ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa biashara, ni mtu wa familia, ni mtu ambaye amekuwa siasa miaka mingi, amekuwa waziri, amekuwa mbunge. Mimi mwenyewe tulikuwa na yeye bunge ya 9. Na yeye alikuwa kama yule mtu ambaye mimi huenda kwa yeye wakati niko na shida fulani za kisiasa.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo. Tutakaporejea tutakuwa tunaingia kwenye sehemu yetu ya darubini ya siasa, ambapo nimekuuliza ni mbinu gani ya kampeni inayokuvutia zaidi? Ni mikutano ya siasa, zawadi, propaganda au nyumba kwa nyumba? Ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia miongoni maswala mengine kuhusiana pia na matayarisho ya IEBC kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Endelea kuwa nasi.